Wa Muliko.
Hujambo msikilizaji na karibu kwa muktasari wa Muliko awamu ya saa 5 asubuhi. Jina langu ni Christine Manyongi. Madaktari wanaohudumu katika hospitali za umma kaunti ya Kilifi wamepokea barua maalum wakitakiwa kuelezea sababu za kutorudi kazini baada ya kutakiwa kusitisha mgomo wao na kurudi kazini. Kwa mujibu wa katibu wa kudumu katika Wizara ya Afya kaunti ya Kilifi, Timothy Malingi, madaktari waliopokea barua hizo ni kutoka hospitali za Malindi, Kilifi na Mariakani.
Muktasari wa Muliko.
Kwa mara nyingine tena, serikali kuu imetakiwa kuweka mfumo rasmi ambao utapelekea mabalozi wa mpango wa usalama wa nyumba kumi kulipwa kila mwezi. Mwakilishi wa wadi ya Kipevu katika bunge la kaunti ya Mombasa, Ibrahim Kondo, amesema kwamba serikali inapaswa kutambua majukumu ya mabalozi hao ambao wamechangia pakubwa uimarishaji wa usalama mashinani kwa kushirikiana na maafisa wa polisi kuwatambua na kuwakabili wahalifu.
Muktasari wa Muliko.
Na wafanyikazi wa timbo moja eneo la Jaribuni wamegoma wakilalamikia malipo duni na mawasiliano duni baina yao na meneja wa kampuni wanayehudumia. Wakiongozwa na Edwin Kimtai, wafanyikazi hao wa kampuni ya kuchimba madini ya China Wuye wamedai kuwa meneja huyo amekuwa akiwahangaisha wafanyikazi na kuwadhulumu kila wanapokosea, na imekuwa vigumu kuwasiliana naye kwa kuwa haelewi lugha yoyote isipokuwa Kichina.
Muktasari wa Muliko.
Mwisho wa muktasari wa Muliko kwa sasa. Mimi ni Christine Manyongi, baki nasi.